Alikuwa waziri wa mambo ya. Sasa nataka upande huu mnipe Wiper. Wapati, naona vizuri Wiper. Wiper. Nimefurahi yale mambo vijana wamesema, tutaenda tuwasaidie, ni vijana wetu, tusaidiane. Lakini June nitarudi, kama hii project haijaanza tutaenda turudi, mimi na nyinyi tuingie hapo mahali tulikuwa. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki. Uko na kijana anaitwa Ntwiga, ni organizing secretary wa chama cha Wiper. Simama tu hapo, mfungulie aonekane. Utaonyesha. Senator utaongea mbele. Seneta wa Kitui huyo mama anaitwa Jane Kibati kutoka Kitui, yule anaitwa Ketute kutoka Kitui East, yule mama ni deputy chairman wa Wiper anaitwa Kanyi. Mama Kanyi anatoka Nyeri. Na huyo mwingine anaitwa Freda Gaki, ona executive ya chama cha Wiper. Tuna executive director hapa anaitwa Mbutura. Tuko? Ngoja leo Mwembu mmoja asalimie. Kwa niaba, we have to go, we have a long way. In just less than a minute.
Andu Embu mweyaro mwega ringi, nipe Wiper, nipe Wiper, nipe Wiper.
I think Senator utasema one thing.
Asanteni sana, ni mwakena nimwona Kalonzo auke ringi, nimukumwiciria, nimukumuvoera, nipe Wiper. Kwa hivyo sisi kama watu wa hapa Embu, Mheshimiwa Kalonzo, tuna imani sana na wewe na Mwenyezi Mungu akubariki. Asante.
Asante. Ninatabiri kwamba before 2027 watu wale viongozi wamechaguliwa na UDA watarudi wote kwa Wiper. Na wale watakatalia huko basi watakutana na wananchi. Kwa hivyo Senator, 1 minute. Senator Wambua na Matungulu MP, 1 minute.
Hello, hello. Andu ma Embu mwaseo. Mwaseo ingi. Mwengi museo. Na mavinda onthe. Ukiona Kalonzo muthenya uyu ni munene.
Thank you.
Tuthi na mbere. Haide Kalonzo. Haya, asante sana.
Thank you.
Sasa sisi tumefurahi kufika hapa siku ya leo, na mimi nataka kusema jambo moja tu. Sisi tukiwa Embu tuko nyumbani. Tuko nyumbani au tuko nyumbani? Hii ndio headquarters ya Eastern Province. Na mimi nataka watu wa Embu tuonyeshane kwa ishara ya mikono ya kwamba tunatuma mtoto wetu Kalonzomusyoka aende State House 2027. Mnakubaliana? Nionyeshe mkono. Nionyeshe mkono. Asante sana. God bless you so much.
Thank you. Mwana Mule, 1 minute. Ujumbe huko Masaku. Kangundo. Umewahi kusikia Kangundo? Ni huko karibu Kangundo. Just a minute, twende tu.
Vijana oye! Vijana oye! Umeona rais ambaye ataokoa Kenya? Mimi nataka niseme hivi tukiwa hapa Embu. Sisi tumechoka na uongo wa serikali ya Kenya Kwanza. Walituambia serikali ya mama mboga, bodaboda na vijana. Na kitu ile wamefanya ya kwanza ni kufinyilia mama mboga, kufinyilia kijana, kufinyilia watoto wa bodaboda. Na sisi tunasimama imara na Mheshimiwa Kalonzo ili tuokoe Kenya hii kutoka utapeli wa mkoloni anaitwa Ruto, kwa sababu ametuandaa, anatudanganya kila siku. Akilala mchana uchao ni kuongeza ushuru ya mwananchi wa kawaida. Sasa tunapotuongea na nyinyi hivi, wananchi wa kawaida, kuna bili inakuja bunge ya kuhesabu ng'ombe, kuku, mbuzi, mbwa, paka kwa nyumba zenu, ili kila mwisho wa mwaka mwanze kutolewa ushuru ya kuweka kuku na mbuzi. Mtakubali hayo? Niona na mkono wale wataki kuku zao zikihesabiwa. Kwa hivyo watu wa Embu, raundi hii nataka kuwahakikishia Mheshimiwa Kalonzomusyoka atakuwa kwa debe, hakuna kurudi nyuma, na akirudi nyuma atatupata pale kama vijana, tumshikilie, tuhakikishe amekomboa Kenya hii kutoka hii serikali ambayo.
You.
Umesahau Wakenya na mwaka moja.
Thank you. Thank you.
Tutarudi hapa usiku mchana.
Sawa.